Kwa jina anaitwa Abdalla Almasi Mkoko, ni diwani wa kata ya Mitunduruni. Tukio lilipotokea, nilipigiwa simu na balozi wetu pamoja na Wasamaria wema kwamba pametokea tukio kwamba kuna mtu amekufa ndani ya nyumba. Baada ya kufika tukakuta kweli tukio limetokea, aliyekufa ni mwanamke, na baada ya uchunguzi wa polisi imeonekana ameuawa na kitu kizito kichwani. Lakini baada ya kupeleleza na kuuliza, wakasema huyu mama ilikuwa anaishi na mwenzake. Lakini baada ya kuuliza zaidi ikaonekana kwamba mwenzake na yeye naye amejinyonga huko Maruga. Sasa inaonekana kwamba kulikuwa na ugomvi. Baada ya kuuliza wakasema kulikuwa na ugomvi wa siku nyingi. Ugomvi wao huu walifikia mpaka kutishiana kwamba kuna siku atamuua mwanamke. Sasa mimi kwa kweli binafsi, mimi kama kiongozi wa kata hii imenisikitisha kwa sababu sikutegemea kama kuna siku tukio litatokea katika kata yangu. Matukio kama haya tumekuwa tukiyasikia kwenye vyombo vya habari, lakini leo limetokea katika mtaa wa Bima, kata ya Mitunduruni. Ni tukio baya, ni tukio ambalo tunatakiwa kulilani kwa nguvu zote. Na mimi kama kiongozi natoa wito, niwaombe wananchi wangu na wananchi wote ambao wananisikiliza kwamba tusichukue sheria mkononi. Panapotokea ugomvi kwa mtu mnayeishi naye, iwe mwanamke au iwe wapenzi, badala ya watu kufikia hatua ya kuuawa au ya kuuana, wafate taratibu, kwa sababu kuna familia kwa maana ya wazazi, hatua ya kwanza, lakini kuna viongozi wa dini, hatua ya pili, lakini kuna vyombo vya kisheria. Kama tukio lina hatari inazidi kuwa kubwa zaidi, wakatoe taarifa kwenye vyombo vya habari. Lakini kama tukio unaliona zito zaidi, bora kuachana na mtu kuliko kuchukua hatua mkononi ukamuua mwenzako.
Unaitwa Matilda Yesaya Aaron. Hao watu kwa kweli mimi nawafahamu tu hivi hivi juu juu tu, kwa sababu si wakazi sana wa nyumbani, wenyewe wanafanya shughuli zao nje ya hapa.
Ndugu wanahabari, siku ya jana tarehe 18 majira ya saa 2:30 usiku tulipokea taarifa kuwa majira ya saa 12 jioni huko katika mtaa wa Bima Unyankindi, kata ya Mitunduruni na tarafa ya Mungumaji, mtu mmoja aitwaye Tatu Rashidi mwenye miaka 38, Mnyiramba, mkulima na mkazi wa mtaa wa Bima, aligundulika akiwa amefariki dunia ndani ya chumba chake. Aidha, baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hizo, timu ya wapelelezi ilifika katika eneo la tukio na kufanya uchunguzi wa awali na kubaini kuwa mwili wa marehemu ulikuwa una jeraha kubwa kichwani lililotokana na kupigwa na kitu kizito, na pia mwili wa marehemu ulikuwa umelala chali huku ukiwa umefunikwa shuka na blanketi. Hata hivyo, tarehe 18 mwezi wa 10 majira ya saa 1 kasoro 4 asubuhi, mume wa marehemu aitwaye Anton Thomas Luguru mwenye miaka 41, Msukuma na mkulima, akiwa pia na makazi mengine eneo la Ng'anguli, kata ya Maruga, tarafa ya Kinampanda, wilaya ya Iramba, alikutwa amejinyonga kwa kutumia waya uliofungwa kwenye mti, ambapo sehemu ya tukio hilo palikutwa simu ya marehemu pamoja na ujumbe uliokuwa ukisisitiza asibuguziwe mtu yeyote kwa maamuzi aliyoyachukua. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya matukio hayo, japo zipo taarifa kuwa vifo hivyo vimetokana na wivu wa kimapenzi kati ya wanandoa hao kuhusiana na matukio haya.
Pia jeshi la polisi halijakamata mtu hata mmoja mpaka sasa.